Na Mheshimiwa Rais, niseme jambo moja nilichokinoti kwenye suti. Aliyekuja na suti yenye suruali pana ya kizamani ni kakangu Mkuchika peke yake. Lakini hata Mheshimiwa Lukuvi na Palamagamba wamechonga suruali kidogo. Wengine waliobakia wote visuruali vimechongwa hivi. Ni kuonesha kwamba ni watu wa leo. Ni kuonesha kwamba wamechaguliwa vijana wenye nguvu na vijana wenye maarifa ya leo. Kwa hiyo matumaini yetu kwenu kwamba mtakwenda kufanya kazi kileo kwa kasi zaidi kuwatumikia wananchi wa Tanzania. Hilo ndilo wananchi wanalotutegemea. Lakini pia ni imani ya Rais aliyetupa imani yetu yake. Mategemeo yetu ni kwamba hatutakwenda kufanya lolote ila kuwatumikia wananchi wa Tanzania kwa utumishi uliotukuka. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu mawaziri tunaoanza nanyi leo kwamba twende tukafanye kazi. Matumaini ya wananchi ni makubwa. Shida kwa wananchi bado ziko nyingi. Sitegemei au hatutegemei kumuona waziri analala akiamka ndani ya ofisi. Tunategemea tutawaona pamoja nasi. Tunazunguka kwenye chochoro zote za Tanzania. Na mizunguko hiyo ilete jawabu za shida za wananchi. Sio mizunguko tu kwamba tunazunguka, hapana. Tukawatumikie wananchi, tutoe majawabu ya shida za wananchi. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba kazi ya awamu ya tano inaendelea, na kwa kipindi hiki cha pili inaendelea kwa kasi zaidi. Kwa hiyo niwatakie kazi njema, mwende mkatumikie kama tunavyotarajia mtafanya, nasi tuko nyuma yenu kuwapa ushirikiano wote ule ambao mtakuwa mnauhitaji. Baada ya kusema hayo, niwatakie kila laheri. Hongereni sana, lakini poleni kwa kazi, na asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.